Ndio.
Mimi ninaitwa Geoffrey Joshua Sweke.
Ndio.
Ni kiongozi wa scout, ni group leader kwa maana scouter.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nina nishani mbili ya scouter, lakini sasa hivi nimefikia kiwango cha salt.
Ndio. Siku ya leo ya kumbukizi ya mwanzilishi wa skauti duniani
Aha, katika kumbukizi ya mwanzilishi wa skauti, mimi nimehusika kwanza kama mtu mwenye maarifa ya skauti, lakini pia nimehusika nikiwa ndiye kamishna wa eneo hili, kamishna wa skauti.
unaisemeaje? Ndio. Ndio.
Nimehamasisha vijana wa skauti wa halmashauri ya mji Geita, na vile vile katika vijana hao niliwatenga katika makundi mawili. Kwenye skauti huwa tuna vijana tunawaita rover. Rover ni vijana wale wenye umri kuanzia miaka 18 na kuendelea, lakini kuna skauti wadogo. Kwa siku ya jana tarehe 17 tulifanya kambi ya siku moja ambayo tulikusanya wale rover kwa sababu ndio wenye umri wa utu uzima na wanaweza kufanya kazi za huduma kwa jamii. Lakini vijana wa skauti wengine ambao ni umri chini ya miaka 18, wao tumekutana nao leo asubuhi na tumefanya matembezi. Katika skauti kuna kitu tunakiita hiking. Yale ni matembezi ya ukakamavu, lakini pia tukiwa tunajifunza vitu mbalimbali. Lakini pia katika matembezi hayo tulikuwa tumedhamiria kutangaza uskauti katika jamii ya Geita. Maana wapo watu wanapenda skauti lakini hawaelewi maana yake, na wengine wanaogopa shughuli za skauti. Kwa hiyo tumefanya matembezi na tukatembea kutoka eneo la EPZ, lile eneo ambalo linatumika kwa maonyesho ya dhahabu ya kitaifa. Tumetembea njia nzima mpaka hatimaye tukafika soko la Nyankumbu. Shughuli yetu ya leo, shughuli kuu ilikuwa ni kufanya huduma kwa jamii. Katika skauti kuna mwongozo ambao tunasema methods of scouting, zipo 8. Sasa katika hizo 8 leo tulikuwa tunahusika na method moja ambayo ni mahusiano kati ya skauti na jamii. Kwa leo tulikuja kufanya huduma kwa jamii, tumefanya usafi kwa soko zima. Tunawashukuru sana shule ya sekondari Nyankumbu Girls. Wametupatia reki 8, mifagio 20, wakatupatia na majembe 30. Tumefanya usafi, lakini naushukuru sana uongozi wa mtaa wa Uwanja, na wenyewe wametukaribisha, tukahusika nao pamoja, tukafanya usafi katika soko zima. Vile vile tumepanda miti ya kivuli, kwa maana kwamba sisi scout kazi yetu tunahitaji pia kudumisha uoto wa asili. Katika zile element of scouting iko moja inaitwa life in nature. Tunazingatia sana habari ya uhai unaotokana na mambo ya asili. Kwa sababu ya kutunza mazingira tumepanda miti 50 katika soko hili la Nyankumbu. Sasa shughuli yetu imekwenda vyema kwa kweli. Ninawapongeza vijana kwa uzalendo wa kujitolea kufanya hivyo, na haya yote tumeyafanya ikiwa ni sehemu ya vitendo, maana tunafundisha uzalendo kwa maongezi, lakini tunaingia kwenye vitendo. Ni hivyo, na hatimaye sasa vijana naona wanatawanyika kurudi majumbani kwao. Kwa tukio kama hili tunatarajia kwamba kijana atakuwa akilikumbuka hili tukio, anazitazama picha kama hizi, maana huyu ndiye mwanzilishi wa chama cha Scout duniani. Atakuwa anakumbuka picha kama hizi, huyu ndio Mheshimiwa Rais ambaye ndiye mlezi wa Scout nchini Tanzania. Kwa hiyo kwa kumbukizi tumeifanya kwa jinsi hiyo, na tunaomba wanageita wote wajifunze katika hili na Watanzania wote. Na ikiwa kuna mtu anaweza kuwa na fursa, yeye mtu mzima au watoto wadogo, basi waungane na sisi katika shughuli za uskauti.
Ndio kabisa.
Asante.
Basi nikushukuru kamishna.
Nashukuru kiongozi.
Sawa.
Asante sana.
Kanyaga kanyaga kwenye udongo, japokuwa tumechoka, tuna usongo. Kanyaga kanyaga kwenye udongo, japokuwa tumechoka.